Naomba kutoa taarifa hii kwa umma kuhusu uandikishaji na ushiriki wa zoezi la kitaifa la uandikishaji watoto wa shule ya awali, watoto wa shule ya darasa la kwanza na watoto wanaoingia kidato cha kwanza katika mkoa wa Kilimanjaro kama ifuatavyo. Wote tunafahamu kwamba shule zote za msingi na sekondari zimefunguliwa juzi tarehe 11 mwezi huu wa kwanza mwaka 2021. Uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali darasa la kwanza na udahili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza umefanyika katika shule zote 872 za msingi na shule 225 ambazo ni shule za sekondari za serikali. Kwa hizi zote 872 ni sekondari, ni shule za serikali pamoja na shule za binafsi kwa upande wa darasa la kwanza na shule za sekondari 225 ambazo ni za serikali. Ninatoa wito kufuatia uandikishaji huu na udahili huu, natoa wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba watoto wote wenye umri wa kwenda shule kwa ajili ya elimu ya awali na darasa la kwanza wakaandikishwe na kuanza masomo mara moja. Aidha, wanafunzi wote wa kidato cha kwanza waliofaulu na kuchaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari wadahiliwe na kuanza masomo yao mara moja. Naomba kuwakumbusha wananchi kwamba hatutamvumilia mwananchi yeyote yule kwa sababu yoyote ile ya kushindwa kumpeleka mtoto shule, ama shule ya awali, ama darasa la kwanza, ama kidato cha kwanza. Natoa maelekezo pia kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi kuhakikisha kwamba kila mtoto mwenye sifa ameandikishwa na anaenda shuleni. Jambo la pili linahusu uandikishaji na ushirikishi au ushiriki wa zoezi la kitaifa la utambuzi wa watoto wenye mahitaji maalum. Mkoa umeanza zoezi la kuwatambua watoto wenye mahitaji maalum linaloratibiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Zoezi lilizinduliwa kitaifa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo Mbunge, katika jiji la Mwanza tarehe 4 Januari mwaka huu 2021. Timu inayoendesha zoezi hilo ipo katika mkoa wa Kilimanjaro kuanzia tarehe 11 na imeanza kazi ya utambuzi wa watoto hao. Zoezi litafanyika katika kata zilizobainishwa na kila halmashauri husika. Halmashauri zetu zote 7 zitafikiwa kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 24 Januari. Napenda pia kutumia fursa hii kuhamasisha wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro kuitikia wito wa serikali wa kuwapeleka watoto wenye mahitaji maalum kwenye ofisi zilizoainishwa kwenye ngazi ya kata ili waweze kutambuliwa na kushauriwa kwa ajili ya kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya watoto wao na hatimaye waandikishwe shule au waweze kupewa ushauri wa hatua zinazotakiwa kuchukuliwa. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi, ninawaomba tena kusimamia zoezi hili kwa kikamilifu ili wananchi waweze kuwapeleka watoto wenye mahitaji maalum kwenye kata zilizotengwa kwa ajili ya zoezi hili na ili wote watambuliwe na kuhakikisha kwamba haki zao za kielimu hazikiukwi. Kwa njia hiyo, viongozi wote wa ngazi za wilaya na halmashauri, kata na mitaa na vijiji wafuatilie utekelezaji wa zoezi hili katika maeneo yao. Asanteni. Mambo ni mzuri, wazazi wanaonyesha ushirikiano mzuri na tumeweza kugundua mambo mengi sana ambayo yanawakumba watoto wanapozaliwa. Wengine ana vidole vimezidi, wengine vimepungua, wengine mguu, wengine mkono, wengine aina fulani ya polio. Yote hiyo inachukuliwa kwamba ni ulemavu, ikiwa ni pamoja na mtindio wa ubongo. Kwa hiyo wote tumewapata. Tunachotakiwa sasa, tukikamilisha zoezi tarehe 24 ndipo tutaweza kujua kila aina ya upungufu na jinsi gani hawa watoto wasaidiwe. Kwa hiyo wanafahamika wote, na hata tumeanza kupata takwimu lakini hazijakamilika, kwa hiyo siwezi kuzisema sasa. Imani kwamba hawana manufaa tena, ni mzigo wa wazazi, wa walezi, wa familia, wa ukoo na kadhalika. Lakini sasa hivi hili zoezi limeleta mwamko mkubwa na linaendelea vizuri, sijapata malalamiko.